E bwana, issue ambayo sasa hivi inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii sio tena bifu kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, bali ni hii ambayo inamuhusu Alikiba kuweza kutemana na meneja wake wa zamani ambaye ni Seven Mosha. Na sasa hivi design kama Alikiba ana meneja mpya kabisa ambaye ni wa kike. Sasa nataka nikuletee story kwamba huyu meneja mpya wa Alikiba ana uhusiano gani au amechangia vipi kuvunjika kwa ndoa ya Alikiba, ambapo tunajua kabisa kwamba design kama mke wake Alikiba Bi Amina sasa hivi hayupo tena na Alikiba na anafanya mishe zake huko nje ya nchi. Sasa watu wengi sana walikuwa bado wanajiuliza kwamba chanzo ni nini au nini tatizo mpaka Alikiba bwana kuweza kuachana na mke wake ambaye ni Bi Amina. Sasa ilikuwa ni hivi, inasemekana kwamba design kama Alikiba bwana aliweza kuingia katika mgogoro mkubwa sana yeye na meneja wake yule wa zamani Seven Mosha, na design kama wakapata kutoelewana baina yake na meneja wake huyo wa zamani. Hivyo bana meneja wake akaamua kufunga mizigo na kuchapa mwendo, au sio? Story ikaja ni nyingi sana kwamba nini ambacho kimesababisha Alikiba bwana aweze kuachana na meneja wake wa zamani ambaye ni Seven Mosha. Maswali yakawekwa kapuni, majibu yakawa hamna. Sasa mambo yameenda, siku zimeendelea mbele, tukaja tukasikia tena gumzo kwamba Alikiba bwana design kama kaweza kuachana na mke wake ambaye ni Bi Amina. Watu wakapata kujiuliza kwamba ni nini tatizo, kwa sababu yule mwanamke ndo alikuwa mwanamke ambaye Watanzania wanamappreciate sana kwamba ni mwanamke ambaye hapendi skendo, ni mwanamke ambaye si wa mitandaoni sana kama walivyo wanawake wengine. Design kama yule mwanamke yeye mambo yake anafanya katika uhali wa private, yani uhali wa usilisili sana, si wa kujanika kwamba matatizo yake au mambo yake ambayo anayo Watanzania waweze kuyajua kama ambavyo wanawake wengine mastaa waga wanazo hizo tabia. Kwa design kama watu waliweza kumappreciate sana kwamba huyu mwanamke Alikiba bwana akapata mke, au sio? Na ndio maana hata sasa hivi mastaa wengi wanafuata sana wanawake huko Kenya. Kwa design sababu ilikuwa ni yule mke wa Alikiba kwamba yes, kumbe Kenya bwana kuna product fulani hivi za wanawake wametulia sana. Ukifuatilia interview moja ya Alikiba alishawahi kuulizwa kwamba huyu mwanamke bwana watu wanamtafuta sana kwenye ukurasa wa Instagram, lakini design kama hawampati hivi, na Alikiba aliweza kujibu hilo swali kwamba mke wangu bwana hana kabisa ukurasa au account katika Instagram, na ila yeye ana account tu Twitter basi. Kwa hiyo design inaonekana kabisa kwamba yule mke wa Alikiba bwana si mtu wa mitandaoni sana kama walivyo wanawake wengine, kwa sababu mpaka mwanamke kuja kukosa account Instagram inaonyesha kabisa kwamba ni mwanamke ambaye hapendi majivuno, au sio? Kwa hiyo kutokana na hilo sasa Watanzania wengi sana waliweza kuappreciate yule mwanamke na ikasemekana kabisa kwamba Kenya bwana wana product fulani hivi ambazo ni amazing sana. Lakini gumzo ambalo lipo kwa sasa hivi ni kwamba Alikiba na yule mwanamke design kama wameshaachana hivi. Sasa sababu ilikuwa ni nini? Watanzania bado walikuwa hawajasanuka. Sasa leo bwana, katika pitapita zangu nimekutana na hii story kwamba Alikiba kwanza kabla hajaachana na yule mke wake design kama alikuwa na mwanamke fulani hivi wa nje, na yule mwanamke alikuwa ameolewa. Kwa hiyo design Alikiba alikuwa amepachikwa katika hadhi fulani hivi ambayo tunaita ni kibenten, kwa sababu wengi, wengi tunajua kwamba utakapochepuka na mke wa mtu basi wewe design kuna vitu fulani hivi ambavyo unakuwa unavipata kutoka kwa yule mtu, kwa hiyo unapewa kajina fulani hivi ambako ni kibenten, au sio? Sasa Alikiba bwana alikuwa amepewa hiyo nafasi kwa sababu alikuwa amechepuka na mwanamke fulani hivi ambaye wanasema kwamba mume wake ana hadhi sana kule serikalini bwana, yaani ni mke wa kigogo fulani hivi amazing sana. Kwa hiyo design kama Alikiba alikuwa anapewa sana pesa nyingi sana na yule mwanamke, kwa hiyo akabweteka na akaweza kusahau penzi lake yeye na mke wake Bi Amina. Kwa hiyo siku zimeenda, miaka imesogea, mpaka bwana Bi Amina siku moja akapretend kama anatoka kwenda zake Kenya, na yule Alikiba aliweza kutumia hiyo fursa kumleta udanga lake mle ndani. Sasa alipofikisha mle, alafu Bi Amina naye akawa ametimba pale nyumbani, wakabambwa. Design kama ugomvi unaonekana ulikuwa ni mkubwa sana, na Alikiba hiyo kitu hakutaki sambae sana kwenye mitandao kwamba kafumaniwa. Aliweza kuituliza kichinchini na mishe ikapita. Kwa hiyo design kama aliomba msamaha pale nini, mishe zikawa zimesonga. Sasa Bi Amina bwana alipokaa sana akaja kugundua kwamba tena bado kumbe Alikiba anazidi kumsaliti kila kukicha. Nataka nikupe story kuhusiana na hili danga la Alikiba ambayo inasemekana kwamba mume wake ana nafasi kubwa sana serikalini, hivyo pesa ipo. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kuchukua zile pesa bwana na kuzisogeza kwa Alikiba. Sasa baada ya kuingia katika mahusiano na Alikiba, kwanza alimtaka Alikiba aweze kuachana na yule meneja wake wa zamani ambaye ni Seven Mosha, hivyo bwana kuweza kutafutiwa meneja mpya ambaye kazi yake itakuwa ni kumanage at the same time kumlinda Alikiba design kama asipate kuchepuka hivi. Si unajua tena kazi za wasanii bwana.
Design kama unapoenda kwenye show kuna tudem twingi twingi ambato tunakutana nato, design unaweza ukashindwa kukabili moyo wako kuhusiana na wale wanawake, kwa ukajikuta unafanya mawili matatu juu yao. Sasa yeye yule mwanamke bwana hakiko kitu kiweze kutokea kwa Alikiba, hivyo akaweza kutafutiwa meneja mpya kabisa. Hivyo akaingia katika mgogoro na meneja wake wa zamani ambaye ni Seven Mosha na kuweza kutemana naye. Sasa hivi Alikiba tunajua kabisa kwamba ana meneja mpya ambaye ni wa kike, na wanadai kwamba huyu meneja bwana hana siku nyingi sana kivile. Kwa story inavyosemekana kwamba huyu meneja wa Alikiba aliletwa na hilo danga la Alikiba design kama kumlinda Alikiba, na kama tunakumbuka kabisa kwamba kipindi Alikiba ameenda kwenye show yake kule Uganda aliambatana na huyu meneja. Show nyingi sana ambazo Alikiba sivyo anakuwa akienda anaambatana na huyu meneja wake mpya wa kike, na wanadai kwamba huyu meneja alikuwa ni afisa tarafa huko Dodoma, tarafa fulani hivi, ambapo sasa aliweza kufukuzwa kwa sababu alionekana yuko Bennett sana na Alikiba, hivyo akaweza kusahau kazi ya serikali bwana. Si unajua tena ukichanganya matilio mawili lazima tilio moja likuponyoke, au sio? Kwa hiyo sasa huyu mwanamke baada ya kukaa sana na Bennett sana na Alikiba, kwa sababu ndo oda aliyopewa na dada yake, design kama akaweza kutemana na kazi ya serikali, hivyo akapata kufukuzwa na nini na vitu kama vile. Sasa kabla haijajulikana kwamba yule mwanamke bwana akaweza kufukuzwa kazi, yeye aliweza kuandika barua kwamba nimejiuzuru kazi, lakini kabla ile barua haijafikishwa serikalini tayari alikuwa ameshatemeshwa kibarua. Hii yote ni sababu ya Alikiba, kwa sababu aliwekwa, yule mwanamke amewekwa pale kumlinda Alikiba ili asiweze kuchepuka sana na wanawake wengine, alafu design kama akapata kumsahau yule mwanamke fulani wa kigogo, au sio? Kwa hiyo anadai kwamba bwana huyu mwanamke ndo chanzo, ndo kila kitu ambacho kuweza kuachana na mke wake ambaye ni Bi Amina. Wengi sana tulikuwa tufahamu story, wengi sana tulikuwa bado tuko kwenye fumbo kwamba ni nini kinaendelea baina ya Alikiba pamoja na mpenzi wake au mke wake Bi Amina, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanamuappreciate, lakini design kwa sasa hivi wameshatemana fulani hivi. Sasa ndo hicho chanzo bwana, kwa sababu majibu bado alikuwa hajapatikana kwamba ni nini ambacho kimesababisha mpaka Alikiba akaweza kuachana na mke wake. Kumbe ni usaliti wa kimapenzi, ambapo Alikiba kwa sasa hivi anatamba na danga lake fulani hivi ambalo liko nyuma ya pazia, hatujamjua sura, hata wewe nadhani hujamjua sura vile vile. Kwa hiyo bado ndo story iko hivyo tu, na ndo wambea wameweza kufekenyua huko na kule, wakaja na hizo story bwana kwamba chanzo ni nini na sababu ni nini, au sio? Kazi yangu mimi ni kukusogezea zile zote tu ambazo zimeendelea kutrendi sana. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu. Je, unahisi kwamba Alikiba amefanya fair kwamba kuweza kuachana na mke wake sababu ya danga, au unahisi kwamba Alikiba nini ambacho ame? Lakini pia je, nini ushauri wako kwa Alikiba kuhusiana na hilo danga ambalo sasa hivi linamweka mjini, lakini design kama limesababisha mpaka yeye aweze kuachana na baby mama wake, au sio? Hebu shusha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza button na neno subscribe, alafu kisha ubonyeza alama kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kuwa mtu wa kwanza kuzidaka zile zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo.